Elekea kwa mwenzangu Margaret Kimathi ambaye yuko kule Nanyuki, anafuatilia upasuaji wa mwili wa afisa wa IEBC ambaye alifariki siku ya Jumatatu. Anasema kwamba aliugua kwa muda tu au kwa muda mfupi na kufariki. Lakini sasa tueleze hali iko vipi, labda kama upasuaji ushafanyika au bado unaendelea?
Naam, Nuru, niko katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Cottage mjini Nanyuki katika kaunti ya Laikipia, na hapa ukaguzi wa mwili wa maiti waliyekuwa msimamizi wa uchaguzi katika eneo bunge la Gichugu kaunti ya Kirinyaga unaendelea. Na hapa nimeona zoezi hilo linafanyiwa na madaktari watatu ambao wako huku wanaendelea na zoezi hilo, na wakati wowote kutoka sasa tutaweza kujua ni nini kilichosababisha kifo cha returning officer huyo. Na tuliweza kuona kwamba returning officer aliweza kufariki siku ya Jumatatu, na kulingana na ripoti ya polisi tuliweza kuona kwamba alikuwa ameenda nyumbani Laikipia kutembelea familia yake, na wakati huo, wakati alipokuwa akirejea katika eneo la Nanyuki, ndipo aliweza kujihisi vibaya na akaweza kupelekwa kwa hospitali ya kibinafsi ambayo ilikuwa hapo karibu, na wakati alipofika katika hospitali aliweza kupatikana kwamba hayuko, amefariki. Na kulingana na madaktari wakati huo waliweza kusema kwamba hawakuweza kujua ni sababu amefariki kwa sababu gani, kwa sababu hakuwa na historia yote ya ugonjwa wote. Na pia tuliweza kuona kwamba msimamizi wa uchaguzi katika kaunti ya Kirinyaga ambaye ni Gitonga aliweza kusema kwamba aliweza kudhibitisha swala hilo na akaweza kusema kwamba Getobu alipaswa kurejea kazini katika siku hapo jana, lakini hakuweza kufanya hivyo. Na pia tuliweza kuona kwamba wakati wa uchaguzi katika eneo bunge la Gichugu kulikuwa na purukushani, kwani kulikuwa na malalamishi kwamba kura za ugavana zimeweza kuibiwa. Na hapa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Cottage tumeweza kuona kwamba wanafamilia wameitwa pale ndani ili wakaweze kuona vile zoezi linaendelea, na muda wowote kuanzia sasa tuweza kukupa ripoti ya vile swala hilo linaendelea. Kwako Nuru.
Naam, shukran sana Margaret Kimathi akiwa kule Nanyuki. Alivyosema mtazamaji, atatujuza zaidi, tutaweza kuelewa labda kiini baada ya upasuaji huo wa maiti kufanyika.